Kwanza ningependa kuongea direct na mbunge wangu kwanza, Mheshimiwa Adipo Okuome, mbunge wa Karachuonyo. Please, please, ninakuomba. Wakenya wameumia. Hiyo kura yako moja peke yake kwanza, ninaomba hiyo kura iangushe hiyo bill. Kwa sababu serikali wamejificha eti wanatega, wanaangalia mambo ya magari. Wakitudanganya eti mambo ya magari, mimi mwenyewe sina gari ndio, lakini ninapanda gari nikienda kazini, nikienda kutafuta. Au wenye gari wakiongezewa tax, watatuongezewa mambo ya ushuru ya kupanda gari. Tafadhali ninaomba wabunge wetu, tafadhali. Tunajua ya kwamba serikali wanataka pesa, lakini tayari tulishawekewa tax kwa mambo zingine. Hiyo tax bado inatufinya tena, wameongeza percentage nyingine, saa hii wanataka ipite. Ninaomba tafadhali hiyo bill, wabunge wetu muangushe hiyo bill. Tunaangalia, tutafuatilia hiyo mswada vile itaendelea bungeni, na kila mbunge tutaona vile mtaongea hapo bungeni, na tutaangalia hiyo hesabu wakati itatoka, tutajua ni wangapi wametudanganya hata hapo bungeni. Ukiongea tu alafu uende upige yes, tutajua. Na tunaomba kabisa hao wananchi wote wengi wamekosa kazi leo, wako bungeni hapa. Kwa sababu gani? Wale investors wenye wanaweza kuajiri au watu wote sahii wamewekewa ushuru tayari, wameanza kuogopa. Kazi hakuna Kenya. Tafadhali Kenya, tumeona viongozi wamepita wengi. Tumekuwa na viongozi karibu watatu hapo nyuma. Na hao viongozi, hata kama kiongozi akiingia akiongeza tax, anaongeza kidogo asukume nayo serikali yake, mingine pia atakuja tu. Hiyo tax ina grow pole pole, sio mara moja pap, na wananchi wamechoka. Hakuna kazi sasa hii, hao viongozi wenzetu hawana nini? Hawana kazi, ndio maana tuko hapo bungeni. Ninaomba wabunge hapo bungeni mahali mko, tafadhali muangushe hiyo bill. Ninataka kuongea na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, ulituahidi ya kwamba hii serikali yako itakuwa ni ya bottom up, sio mambo ya kutoa pesa kwa mwananchi yule mwenye ameishiwa kabisa. Unataka kupeleka pesa juu. Mwananchi ameisha, hakuna pesa sahi. Hakuna pesa, mtu anashindwa hata kukula, lakini bado hiyo kidogo tumechoka. Hata hii pumzi tunapumua ni kama imefika mahali tutatoa tax. Tafadhali ninaomba serikali mtuonee huruma tu, kwa sababu tumefika mwisho. Asanteni.